Vipi vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi mbunge, kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa na kuomba ama na kusi usubscribe na usahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile wakati kinapotufikia sisi. So guys, nataka niwarudishe nyuma kidogo, yeah? Nataka niwakumbushe kitu kidogo tu. Kama mnakumbuka, kuna story ziliwahi tokea kwamba kweli, hata sio story, wacha niache kusema story, yani yaliletwa maneno na yakaletwa pamoja na evidence kwamba Tanasha Donna alikuwa ameshindwa kulipa makeup artist. Actually alikuwa amechukua local makeup artist, not expensive, na bado akashindwa kumlipa huyu makeup artist. Kama kawaida, mpenzi mbunge, Tanasha tunavyomjua sisi alikuja akakanusha, akasema yani she always has an excuse for everything. Yani Tanasha yeye hupata kisingizio kwa kila kitu. Yani kukitokea kitu ama watu wanasema kwamba Tanasha katenda hiki ama Tanasha kafanya hiki, Tanasha atakuja na akanushe kila kitu. Ne? She will try to clean up her name, which is normal anyway. I think kwa kila binadamu atajaribu afanye the same same thing. But anyway, what I want to say is that kitu kama hiki huwa ni kawaida sana kwa Tanasha because it's not the first time. Yani hii sio mara yake ya kwanza kusingiziwa ama kusemwa. Sio, wacha nisiseme kusingiziwa, maanake kusingiziwa ni kama unaekelewa mambo ya uongo, lakini hii sio mara ya kwanza watu wanasema Tanasha amekula pesa, amechukua service za watu na akakosa kulipa. Wachana na hiyo story ya makeup. Hata kulikuwa na story ya cab. I think ndio inaitwa Aba. So Tanasha alichukua huyu mtu mmoja wa cab, akakuwa anambeba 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 pesa, anamwambia wacha pesa zikusanyike nitakulipa kwa pamoja. So it's a big amount of money. Na kwa kweli kama wewe kama mfanyabiashara mwenye unachukua tu pesa tudogo tudogo, umeambiwa hivyo na celebrity, unakubali, unasema okay, that's a good idea. Ukipewa hiyo pesa kwa pamoja, kama ni pesa nyingi, unaweza ukafanyia kitu cha maana. Sasa mbaba wenyewe si akakubali, ama mkaka wenyewe akakubali. Pesa zika accommodate. Tanasha si akashindwa kulipa jamani, na akasepa. Yani this is so unfair, manake hao ni watu pia wanajitafutia mtaji, yani wanajitafutia chakula na biashara zao ndogo ndogo. So it's not okay ama it's not fair. But anyway, so Tanasha huwa anayakubali makosa yake watu wakimleta kwenye mitandao ama watu wakimsopoa ama ndo wakimuexpose. So kama kawaida hivi juzi kati pia kuna jambo limetokea, lakini ilikuwa ni misunderstandings according to the people behind it. So kuna baa moja huko Kenya, Diani, ambapo ni Diani it's part of Mombasa. Na hii inaitwa Tiki Bar. Na so walikuwa wameorganize kind of appearance for Tanasha. Alafu unaambiwa Tanasha alikuwa amelipiwa accommodation, I mean mahali pa kulala kwa hoteli exclusive, yani very expensive. Amelipiwa hapo alale, lakini aende akaperform. Yani huyo mwenye bar alikuwa amemlipia makazi yake kwenye hoteli fulani hapo exclusive. Mimi sijui ni hoteli gani hiyo, lakini inasemekana hivyo according to the owner of the bar. So Tanasha na yeye afanye appearance, lakini hao watu katika post yao waliandika kwamba atafanya appearance na watu wata greet and take selfies or whatever, na pia ata perform. So lakini sasa at the end of the day Tanasha akasema she can't perform, kwamba koo yake ina matatizo. Lakini sasa pale kulikuwa kuna fans ambao wamekuja na wamelipa pesa zao kuingia pale kwenye ile bar ili wamuone Tanasha akiperform. So wakaanza kucomplain. Na wenye walianza kucomplain, so they were asking for their money, some of them, na nilisikia kwamba mwenye bar alisema atawarudishia pesa zao, lakini wao wakakataa. Anyways, at the end of the day, so kuna wale wenye hawakuachia maneno hapo wakayaleta bado mtandaoni. Na inasemekana kwamba Tanasha alikuwa anajifanya kwamba koo yake inamuuma, maanake alikuwa amepost video hapo ana floss kabisa, hakuna koo ilikuwa inamuuma. So watu wakakuwa wanamsema vibaya. Na Tanasha alipoona kwamba watu wamemwandama wanamsema vibaya kuhusu hili tukio, sasa meneja wake na yeye akarudi kule kwenye wenye bar akawaambia lazima wakuje public kwenye mtandao waseme ile kauli yenye walitumia kwamba Tanasha Alikuwa aende aperform, kwamba sivyo, ilikuwa tu ni meet and greet alafu na selfies or whatever the case. So yes, na kama kawaida huu ujumbe ukamfikia mwenye baa, na at the end of the day wakaandika, I mean management ya Tanasha ama manager wa Tanasha akaandika message ambayo mwenye baa atakayopost, maanake mwenye baa alisema yeye hana time, wamwandikie chenye wanataka, yeye hatapost, maanake hana huo muda. Mm? So manager Tanasha akaandika na ikapostiwa ili jina la Tanasha lisafishwe. Anyways, all in all, maybe ni ukweli alikuwa asiperform, hakukuwa na agreement kwamba ataperform. Lakini guys, what I want to tell you is, jamani, mwache kuadmire hawa mastar. Most of them, they are struggling. They are struggling, trust me. Look at the kind of embarrassment that Tanasha had to go. Tanasha anajiaibisha kiasi gani ili aonyeshe kwamba watu kwamba she's living the life, she's living high life, that she can afford to stay in a 5-star hotel or 4-star hotel there, where only people wenye masonko mahali wanaweza ishi. So look at the kind of embarrassment she has to go through. Msione watu wanajifanya wanajitapatapa kwenye mitandao and keep admiring them. Hey, chenye wanapitia Mungu tu ndiye anajua. So be contented with what you have and thank God for whatever you have, yeah? So Bi Tanasha amelipiwa hoteli na mwenye baa ya Tiki, hiyo yenye inaitwa Tiki Bar huko Diani. Alafu na yeye ndiye akuje afanye hiyo sijui ndio meet and greet whatever. Mm? And she's busy flossing like she ni kama yeye ndiye aliafford kulipa hoteli. Anyways, there's nothing bad with it, but we shouldn't keep pretending to be living big when we know that our pocket is not up to that extent, you know? Oh, wapenzi wa Bunge, kwa upande wangu ni hayo tu. Na kuomba ama na kusii, kama uja subscribe, usubscribe na usisahau kuweka on notification yako, na pia usisahau kutoa maoni yako kwenye comment section na hata kulike. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.